Yes bana, inakuwaje? Of course ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa ambayo ni tarehe 14 mwaka 2025 na ni mwezi wa nne ambapo tunaelekea bana mwezi wa tano. So moja ya taarifa ambayo iko ni kuhusiana na mama yake na Meja Kunta ambaye taarifa zinasema kwamba tayari ameshatangulia mbele ya haki. So Meja ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema rest in peace, akiishia kwenye IG yake zeni akaandika RIP rest in peace. So comments zimekuwa ni nyingi sana kwenye posti yake. Mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kuungana naye katika kipindi hiki kigumu mno ambacho kiuhalisia kinakuwa ni kigumu sana kwa sababu kutanguliwa au kuondokewa na maza ni kitu ambacho kinauma sana. So baadhi ya mastaa ambao wameungana naye kwenye comment hapa, namuona Billnass yamesema pole sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki. Namuona Mario anasema pole sana kaka. Namuona Hemed PhD anasema kaka yangu pole sana. Ally Kamwe anasema pole sana kaka. Country Wizzy anakwambia pole sana mzee. Vanilla Music anakwambia pole sana kaka, Mungu akupe nguvu ya kuvumilia hili. Frida Amani anakwambia do pole sana ise. Fobi anakwambia Meja da akaweka emoji za kushukuru, anasema pole sana mwanangu. Dayo anasema pole sana bro. Maufundi anasema pole sana. Mr Mwanya anasema pole sana kaka Meja. Ariwata ni Abdulaziz anakwambia pole sana kaka. Lamata anakwambia pole. Saidi Saidi anamwambia pole sana mzee. Divoice anasema pole kaka. Sofia Ameloa anakwambia jamani pole sana, aka emoji za kulia. Privadinho anakwambia pole sana kaka. Mwajei Twaribu anakwambia pole sana. Darwishin anakwambia pole sana. Mocco Genius anakwambia pole sana brother. Juma Lokole anasema pole sana Meja, lakini huyu anakwambia Abdul anakwambia rest in easy Meja Kunta. Madi Official anakwambia pole sana mwanangu, kazi ya Mola. Lakini huyu anakwambia da, mashabiki zako tuko pamoja na wewe, pole sana anko. Huyu anasema pole sana kaka. Huyu anasema pole sana Khalid. So ni comments nyingi sana kuhusiana na watu mbalimbali ambao wamejitokeza kumpatia pole Meja Kunta kwenye hii situation ambayo inazidi kuhappen au imetokea kwenye maisha ya kawaida, ambapo Meja ameweza kuondokewa na mama yake ya mzazi. Ameshare kupitia IG yake akisema mom, rest in peace. So rest in peace na Mungu akupe wakati mgumu kipindi, Mungu aweze kukuongoza katika kipindi hiki kigumu mno kwenye maisha ya kawaida. Mimi naitwa Chris JR.